Mahakama imesitisha utekelezwaji wa agizo la serikali lililohitaji kila Mkenya anayetafuta huduma za serikali kuchanjwa ifikiapo Jumanne ijayo. Uamuzi huu wa mahakama umejiri huku Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akisisitiza kwamba hakuna atakayepewa huduma za serikali endapo hatakuwa amechanjwa dhidi ya virusi vya korona. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga anatuarifu mengi.
Punde tu Wizara ya Afya ilipotamka kuwa Wakenya wajitokeze kupata chanjo dhidi ya COVID-19, la sivyo hawataruhusiwa kuingia ofisi za serikali kupata huduma. Hii leo jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mrima ameamua kusitisha utekelezwaji wa agizo hilo lililopangiwa kuanza tarehe 21 ya mwezi huu. Ombi la kusimamisha kesi hiyo liliwasilishwa mahakamani na mfanyibiashara Enock Aura. Hata hivyo, Waziri Mutahi Kagwe aliyekuwa kaunti ya Machakos ameshikilia msimamo wake.
We have not issued any mandatory vaccination order. Nobody is forcing anybody to do it. Except that obviously as a government we have a responsibility. You are right not to be vaccinated does not mean that then you become a threat to those who wish to be vaccinated.
Haya yanajiri wakati ambapo taifa limeanza kushuhudia kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19. Leo watu 331 wamethibitishwa kuwa na korona, kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 11.5.
We have seen increases in the positivity rate of COVID-19, and therefore it is paramount, it is critical and important that we do not in future rely on importation of vaccines, but rely on our own capacity.
Tarehe 13 ya mwezi Disemba, taifa lilinakili asilimia 6.5 ya maambukizi ya COVID-19 kutoka asilimia 5 siku ya Jumapili. Siku hizi tatu zikionyesha kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 nchini. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.